Mambo vipi? Karibu katika benchi la ufundi la TV3. I'm Happy Moji, also known as La Chika Sheri. Leo ni Jumatano, Jumatano adhimu kabisa, ikiwa zimebakia siku tatu kuelekea katika mechi ya watani wa jadi kwa ajili ya kuweza kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ufunguzi wa msimu wa mwaka 2021 2022, na huu utakuwa ni mchezo wa ngao ya jamii, lakini pia tarehe 25 hiyo hiyo kutakuwa kuna mchezo katika masumbwi ambao utawakutanisha Anthony Joshua dhidi ya Alexander Usyk, mtanange ambao unasubiriwa kwa hamu sana sana sana. Lakini pia tarehe hiyo hiyo 25 itakuwa ni tarehe ambayo timu ya taifa kutoka hapa nyumbani Tanzania chini ya umri wa miaka 20 itakuwa ikishuka dimbani kuweza kuvana na Eritrea. Haya yote yatatokea ndani ya tarehe 25. Jamani, tarehe 25 sio ya kukosa kuweza kutazama michezo yote mikubwa mikubwa ambayo itaendelea katika ulimwengu wa michezo. Nikwambie tu, ungana nami kuanzia sasa mpaka pale itakapotimu saa 12:30 za jioni. Nikuendelee kuambia kwamba hapa ndani ya benchi la ufundi ndipo ambapo unapata stori zote zote za michezo bila kuacha mchezo hata mmoja, na unapata kujua vitu vingi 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 zaidi. Ungana nami kuanzia sasa mpaka pale saa 12:30. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kutamatika kwa msimu mwaka 2020 2021, kukawa kuna vitu vingi hapa katikati vimeendelea kuelekea maandalizi ya msimu mpya mwaka 2021 2022. Kuna vitu vingi sana wameweza kufanya bodi ya ligi, wameandaa semina mbalimbali kwa waandishi, makamishna, sasa hivi wanaelekea kwa ma CEO na makatibu wakuu wa timu mbalimbali ambazo zitashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu mwaka 2021 2022. Lakini sasa wameona isiwe tabu. Kuna mambo mengi ambayo timu nyingi huwa zinavutana nje ya uwanja pamoja na ndani ya uwanja, hasa hasa timu kubwa Simba na Yanga. Na hapo wameamua kutoa orodha ya timu ambazo zimeweza kuingiza watazamaji wengi sana katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mwaka 2021 2022. Lakini sio hivyo tu, wameweza kuweka wazi mapato ambayo timu hizi zimeweza kuingiza katika msimu mwaka 2020 2021. Sio hivyo tu, wameenda mbali zaidi kuweza kuweka wazi kuhusiana na viwanja ambavyo vimeweza kuingiza watazamaji wengi zaidi, lakini pia viwanja ambavyo vimeweza kukusanya mapato mengi zaidi. Na sasa nikupeleke kwenye orodha kama ambavyo wenyewe walitoa orodha ya viwanja, timu ambazo zimeweza kuingiza watazamaji wengi msimu mwaka 2020 2021. Katika orodha ya timu ambazo zimeingiza watazamaji wengi sana hasa katika viwanja vya nyumbani, mojawapo inayoongoza katika orodha ya vilabu 20 basi orodha ya club 20 basi mojawapo inayoshika namba moja ni Young Africans ambayo imeweza kuingiza watazamaji takriban 141,681. Nafasi ya pili inashikiliwa na Simba Sports Club ambayo imeweza kuingiza watazamaji 138,518. Ya tatu ni Dodoma Jiji FC. Utakuwa unashangaa Dodoma Jiji imepanda ligi msimu huo, lakini pia imeweza kuingia katika orodha ya timu tatu ambazo zinaingiza watazamaji wengi sana viwanjani. Dodoma Jiji wamefanya nini ambacho timu nyingine kongwe ambazo zimekuwa zikishiriki Ligi Kuu Tanzania Bara mara kwa mara wamekuwa hawafanyi? Inabidi tuwatafute Dodoma tuambie siri ya mafanikio yao ni nini. Na Dodoma Jiji wameweza kuingiza watazamaji 27,455. Ya nne ni JKT Tanzania ambao wameweza kuingiza watazamaji 22,232. Lakini ukiangalia Dodoma Jiji na JKT Tanzania wote maskani yao walikuwa Dodoma. Kwa hiyo inaelekea ni kwa namna gani ambavyo Dodoma kuna mwamko mkubwa sana wa watazamaji ama mashabiki ambao wanapenda kutazama mpira wa miguu. Lakini pia nafasi ya tano imeshikiliwa na Mwadui FC ambao imeingiza watazamaji takriban 22,232. Kumradhi, kwa JKT walikuwa wameingiza mashabiki 25,062. Kwa hiyo hao ndio ambao mashabiki wameweza kuingiza JKT Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni tano bora katika timu ambazo zimeweza kuingiza mashabiki wengi sana katika msimu mwaka 2020 2021. Sasa tuende kwenye mapato. Tunajua ukiingiza mashabiki wengi lazima utakuwa umekusanya mapato mengi sana. Kwa hiyo kwa upande wa mapato vile vile ya mlangoni, Young Africans wameweza kuongoza, wameingiza takribani milioni 900 986,826,000. Nafasi ya pili imeenda kwa Simba ambao wameweza kuingiza milioni 9,929,705,000. Na nafasi ya tatu ni JKT Tanzania ambao wameweza kuingiza takriban milioni 148 na laki moja na arobaini na tano. Namba nne imeenda kwa Dodoma Jiji ambao wameweza kuingiza milioni 139 na laki tatu. Lakini pia Ihefu nafasi ya tano wameweza kuingiza takribani milioni 138,650,000. Kwa hiyo hii ndiyo listi ambayo timu zimeweza kuingiza gate collection nyingi zaidi kuliko timu nyingine. Lakini unaona hapa kuna kitu kikubwa sana ambacho tunaweza kujifunza. Umeona gate collection hizi ambazo zimeweza kuingizwa na timu hizi. Kwa hiyo wakiweka mkazo kuweza kuwasisitiza mashabiki waweze kuhudhuria viwanjani mara kwa mara, basi timu zinaweza zikafaidika zikajiwekea kamsingi kidogo ka kuweza kukusanya mapato kwa ajili ya kuweza kusaidia club kuweza kujiendesha yenyewe. Kwa hiyo wakitia mkazo kutangaza, jamani tuna mechi, mje kwa wingi, lakini pia viwanjani kuweza kuweka udambu udambu kidogo. Sio kila siku watu wanaenda uwanjani, kila siku ni kushuhudia mpira tu, basi wajipange. Siku nyingine unakuwa kuna burudani nyingine tofauti tofauti ambazo zinaandaliwa ili kuweza kuwavutia watu zaidi waweze kuingia viwanjani. Na pale ambapo watu wanaingia viwanjani, basi inasaidia pia club kuweza kuingiza mapato ya ziada ambayo inaisaidia katika uendeshaji wake. Kwa upande wa viwanja ambavyo vimeweza kufanya vizuri, kuna uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao wenyewe umeweza kuingiza takribani watazamaji 274,273. Namba 2 ni Jamhuri Stadium Dodoma ambao umeweza kuingiza watazamaji 52,467. Namba 3 Sokoine Stadium ambao umeweza kuingiza watazamaji 33,952. Namba 4 ni Sheikh Amri Abeid ambao umeweza kuingiza watazamaji 27,247. Na namba 5 ni CCM Kirumba ambao umeweza kuingiza takriban mashabiki 24,220. Na kwa upande wa viwanja ambavyo vimeweza kuingiza gate collection nyingi sana, mapato ya mlangoni haya, ni Benjamin William Mkapa ndio inaongoza ikiwa imeweza kuingiza bilioni 1,874,452,452,452. Lakini pia kwa upande wa Jamhuri Stadium imeweza kuingiza takriban milioni 287,289,089. Namba 3 Sokoine Stadium ambazo imeweza kuingiza milioni 227,049,500. Lakini pia CCM Kirumba namba 4 imeweza kuingiza takriban milioni 191,910,000. Lakini pia namba 5 Sheikh Amri Abeid ambao umeweza kuingiza milioni 122,728,000. Kwa hiyo hapa kuna vitu vya kujifunza pale ambapo bodi ya ligi imeweza kuweka wazi namna ambavyo watazamaji wanaingia viwanjani, lakini pia mapato ambayo yanakusanywa. Kwa hiyo kama ambavyo nimekuambia, basi huu ni wakati wa klabu mbalimbali kuweza kutilia mkazo, kuweza kuhamasisha mashabiki wake na wapenzi wa soka katika mkoa ambao klabu hiyo inatoka, ili sasa kuweza kupata mahudhurio mazuri sana katika michezo yao ligi, lakini pia kuweza kujihakikishia kupata gate collection nyingi ambazo zitasaidia pia katika uendeshaji wa timu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaendelea katika msimu ama maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2021 2022. Shirikisho la mpira mguu nchini Tanzania TFF imeweza kutoa ratiba ambayo inaonyesha rasmi kuanza kwa ligi kuu kwa upande wa mchezo wa beach soccer, ambao sasa hii inatuweka wazi kabisa mchakato wa namna ambavyo hata wachezaji ambao watapatikana kuweza kuchezea timu ya taifa ya beach soccer, namna ambavyo watakuwa wanapatikana. Kwa hiyo katika ligi hii itachezwa kwa mfumo wa makundi, kuna kundi A na kundi B. Katika haya makundi watacheza, watapatikana mshindi wa kundi hili na kundi hili, alafu baadaye watakutana ili kuweza kupata bingwa wa jumla. Lakini ni furaha sana kuweza kuona michuano hii inapatiwa ligi, kwa sababu walikuwa wanapatikana wachezaji wa timu ya taifa ya beach soccer, lakini wengi walikuwa wanajiuliza hawa wachezaji wanatoka wapi? Kuna wakati mwingine ilibidi kuchukuliwa wachezaji ambao wanacheza katika ligi kuu ya mpira wa mguu Tanzania Bara ili waweze kuungana na wale ambao wanacheza beach soccer ili kuweza kuunda kikosi cha timu ya taifa cha beach soccer. Kwa hiyo kupatikana kwa ligi Ligi kuu kwa upande wa beach soccer basi inakuwa inasaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kukuza mchezo huu wa beach soccer. Kwa katika michezo ambayo imeweza kuchezwa siku ya jana, kulikuwa kuna mchezo kati ya Friend of Mkwajuni ambao walibahatika kuweza kupata ushindi wa magoli 8-5 dhidi ya DSM Football Center. Mchezo mwingine ulikuwa kati ya Tabata Soul ambao waliweza kupata ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Savannah Boys, lakini pia kulikuwa kuna Vingunguti Kwanza ambao wameweza kutoka sare goli 3-3 na PMC Buza, lakini wakaenda hadi katika hatua ya mikwaju ya penalty ambao PMC Buza wameweza kupata ushindi kwa idadi ya penalty 3-2. Lakini mchezo mwingine ulikuwa umewakutanisha kati ya Friends Rangers dhidi ya Mburahati FC ambao Mburahati wameibuka na ushindi wa magoli 9-5. Msasani Mabingwa walikuwa wanakutana na Kisa FC ambao Kisa wameibuka na ushindi wa magoli 8-4. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa kati ya Kenyama Sand Heroes dhidi ya Sayari FC ambao Kijitonyama wameweza kupata ushindi wa magoli 7-6. Kwa hiyo mechi mbalimbali zinaendelea ili kuweza kupata utimamu wa mwili, lakini kwa wachezaji ambao wanacheza mchezo wa beach soccer. Lakini kama ambavyo nimekuambia, hii itasaidia pia hata kupata wachezaji wazuri ambao wataenda kuunda sasa timu ya taifa ya mchezo huu wa beach soccer. Kwa siku ya leo kutakuwa kuna mchezo wa kundi A ambao ni kati ya DSM Football Center dhidi ya Bara FC. Savannah Boys watakutana na Ilala United, PMC Buza watacheza dhidi ya Friends of Mkwajuni, Vingunguti Kwanza watacheza dhidi ya Tabata Soul. Kwa kundi B kutakuwa na mchezo kati ya Mshikamano City dhidi ya Msasani Mabingwa, Sayari FC dhidi ya Friends Rangers na Kisa FC dhidi ya Kijitonyama Sand Heroes. Kwa hiyo hii ndio michezo ambayo itachezwa kwa siku ya leo katika ligi ya beach soka. Timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 maarufu kama Tanzanite wao wameweza kuondoka usiku wa kuamkia leo kuelekea nchini Eritrea ambako huko watacheza mchezo wa kuweza kufuzu kushiriki michuano ya klabu bingwa kwa upande wa wanawake under 20 ambayo inatarajiwa kufanyika huko nchini Panama mwaka unaokuja. Kwa hiyo mchezo huu utakutanisha kati ya Tanzanite dhidi ya Eritrea. Kwa hiyo wakishinda basi wanakuwa wanaendelea kusogea zaidi na zaidi kunyemelea wokovu ule wa kuweza kufuzu kushiriki michuano ya kombe la dunia kwa upande wa wanawake chini ya umri wa miaka 20. Ukiangalia safari ya Tanzanite Queens imekuwa ni safari nzuri kidogo, kwa sababu mchezo uliomalizika waliweza kucheza dhidi ya Uganda na wakabahatika kupata ushindi ambao umeweza kuwafanya wasogee katika hatua nyingine ya mbele zaidi. Lakini ukiangalia pia kwa upande wa soka kwa wanawake wamekuwa wakijituma sana, wameweza kuleta heshima kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kuziombea timu zetu za taifa, tuendelee kuombea timu hizi ziweze kufanya vizuri ili ziweze kuliwakilisha taifa letu kunako kimataifa vizuri, ili tuweze kupata heshima kwa upande wa wanaume, lakini pia tuweze kupata heshima kwa upande wa wanawake. Mchezo huo dhidi ya Eritrea utachezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 25 mwezi huu wa 9 mwaka 2021. TV3 channel namba 131 kwa hiyo mtumiaji wa kisimbuzi cha antena, lakini kama unatumia kisimbuzi cha dishi basi ni channel namba 197, na kama huko kote haupo basi unaweza uka download app ya Star Times On. Hapo ndipo ambapo unapata kushuhudia udambudambu wote ambao unaendelea hapa ndani ya TV3 live kabisa, lakini unatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii at TV3 Tanzania, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, unakuwa unatupata as TV3 Tanzania.